Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Naam, wanasema kilio cha mtu, ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, yani kiasi kwamba kumkuta mtu mzima hasa mwanaume mwenye akili zake timamu analia kwa machozi makali, hiyo ujue kuna kitu kikubwa alichofanyiwa, kwani wanasema kwa asili wanaume walivyo ni kwamba hata afiwe na mtu wake wa karibu, kiukweli kumwaga machozi ni tofauti na wanawake. Mwanaume anakuwa ni mgumu sana, ni mgumu sana na ni mtu wa mwisho kulia. Hilo linajidhihirisha hasa katika soka letu la Tanzania. Tunazungumzia soka letu la ushindani hasa wa timu kubwa mbili, yani Simba versus Yanga, kwani wanasema soka la Tanzania ni kama ibada tu au ni kama dini, kiasi kwamba limewaingia watu katika mioyo yao kiasi kwamba wanaliabudu na kuliamini kama dini vile. Na hiyo limekuja baada ya kuonekana kwamba ushindani wa usajili wa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba na Yanga, umezidi kushika kasi na timu moja imezidi kujidhihirisha kwamba yenyewe ni kongwe na ina pesa kuliko timu nyingine. Hapa tunaongelea Da Young Africans kwamba yenyewe inafanya vitendo zaidi, inamwaga noti zaidi, inamwaga pesa zaidi na haitaki longolongo katika swala la usajili. Hilo limekuja, kilio kimeenda katika Msimbazi, mitaa ya Msimbazi. Tunaongelea kwa wekundu wa Msimbazi ambao wameonekana kuwa dhoofu hali kifedha katika swala la usajili. Na msemaji wa Simba amezidi kulia na kusikitika kabisa. Huyu Haji Manara amesema kabisa kwamba hawakutarajia kusikia yale yanayofanywa na wenzao wa mitaa ya Jangwani, kwamba Da Young Africans Sports Club wameweza kumsajili mchezaji ambaye alikuwa ndiye kinara namba moja aliyewindwa na maskauti wengi wa Simba. Hapa hatumwongelei mtu mwingine, tunaongelea Maybin Kalengo, Mzambia huyu anayechezea katika timu ya Zesco United FC ambayo mitaa ya Jangwani, yani tunazungumzia uongozi wa Yanga umemtangaza rasmi kwamba ndiye mchezaji wao ambaye amesajiliwa kwa pesa pia nyingi kutoka katika nchi ya Zambia. Na wakiliongelea wanasema wachezaji wengi wako njiani kama kina Ronald Kampamba, Walter Bwalya pia wako njiani. Hizo taarifa zimewashtua Simba na kuwapelekea kupata maumivu makali kama sio vilio vya kutosha, baada ya kuonekana kabisa kwamba wao wanaongea kuhusu mchezaji lakini hawamsajili, wanaogopa dau kama walivyoogopa dau la Walter Bwalya walivyosikia kwamba Walter Bwalya anauzwa milioni 800. Simba kiukweli wamefikiria kwamba hizo pesa kiukweli ni bora wafanyie mambo mengine, lakini wenzao wa Yanga hawajiulizi, wanatoa tu pesa. Alipoulizwa na Wanavumbua TV, Haji Manara anasema kiukweli hata kama watani wao wa jadi wanasajili, lakini kwa Maybin Kalengo ni mchezaji ambaye wao walimuona ndiye suluhisho au mbadala wa wachezaji kama kina Meddie Kagere na wachezaji wengine ambao wanakipiga katika klabu ya Msimbazi, lakini kitendo cha yeye kwenda Yanga kiukweli ni masikitiko makubwa kwa Simba.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.